Mtazamaji wa KTV, hawakukosea wale waliosema kuwa mtu ni afya, maana afya ya mtu ndio kila kitu katika maisha yake. Kinachoshangaza ni pale mtu anapopuuzia kabisa swala la afya yake, licha ya kujua kwamba bila ya afya hawezi kupata nguvu ya kufanya kazi. Huko Kijangwani mjini Unguja, nikiwa katika pitapita na harakati zangu, nimewashuhudia mafundi wa gereji wakichapa kazi, lakini kinachoshangaza zaidi ni mazingira wanayofanyia kazi kuwa sio rafiki kabisa na afya zao, na ndipo nilipozungumza nao.
Kusema kweli, sio sehemu nzuri ya kufanyia kazi. Kila nyumba hapo zinatoa mitaro nje, kwa maana hizo siku ambazo zikija mvua wanazibua karo, tunajua tena, alafu majote ndo inakuja hivi. Kwa maana hiyo itakuwa ndo sisi hatuna budi, lazima tufanye kazi, au ndo hatuna sehemu nyingine ya kwenda.
Naongelea kuhusu mazingira kwamba mazingira ni machafu yalitotuzunguka katika jamii. Ukiangalia wafanyakazi wenzetu hapa wanapata tabu sana, wanafanya kazi katika hali ngumu sana. Ukiangalia hali ngumu sana, wanaweza kupata maradhi ambayo hawezi kuambukika. Mfano kama maradhi ya fungus, maana wanafanya kazi wanakosa vitendea kazi vya kujikizi kwa afya yao.
Kwa kweli hali iliyokuwepo maeneo ya Kijangwani sio nzuri kutokana na unavyoiona hali ilivyo hivi, tope nyingi, unanifahamu eh? Kwa mujibu alivyo inasababisha kuwa kuleta maradhi mengi, kwa sababu hali ulivyoiona ilivyo hii hapa ni mbaya sana ilivyo, mchafuko mkubwa, unaona tabu hata kupita kwa binadamu vile kukaa na kuishi, nasema mazingira kuishi binadamu kwa vile vilivyo.
Nimezungumza pia na sheha wa shehia ya Kwa Alinatu ndugu Salum Shabani Mzee kutaka kujua hali ya uchafu wa mazingira katika shehia yake analipa uzito gani, naye alijibu hivi.
Kuna vijana tulioandaa, wawe wanapita katika shehia nyumba hadi nyumba, ambapo hiyo project unafanyika, baadhi ya vijana wanazunguka humu kusafisha, baadhi yao wengine, unajua vijana wengine wanavunjika moyo mapema, lakini wako wengine wanahitaji kufanya hivyo, ila wanachokihitaji kwamba kuwa na utaratibu kama waliofanyiwa wenzetu, kwa sababu wenzetu wako tayari. Serikali kupitia mkuu wa mkoa amewaandaa vijana tayari, kuna sheria nyingi tu tayari zishafaidika na hilo kwamba ziko chini ya mamlaka ya mkoa, kwa hiyo zinasafisha alafu zinalipwa. Na sisi nadhani project hiyo itakuja kwetu, kwa kila sheria itakuja. Kwa hiyo mimi naandaa vijana wengine na wako tayari kwamba itakapokuja kwetu tuweze kuendeleza zaidi usafi wa mazingira, kwa sababu najua usafi ndio kila kitu. Usafi ndio unaondosha maradhi ya mlipuko na maradhi ya aina mbalimbali. Jitahidi sana katika mambo ya usafi wa mazingira, kwa sababu usafi ndio kila kitu. Na utakapokosa afya njema ujue salama huna, unaweza ukafariki anytime. Kwa hiyo sasa hivi kuna mvua nyingi, tujitayarishe na mvua zinazokuja. Na sisi mara nyingi sana mafuriko huwa yanakuja kwetu hapa. Na yanapotokezea mafuriko kwetu kidogo yanakuwa yanatuathiri. Sasa kila mmoja awe attention katika hili, kwa sababu kila mmoja linamgusa, na usingoje labda pengine kugongwa ujitanabai mwenyewe kwamba bwana haya nayoyafanya sio mazuri, na sifanyii labda pengine namfanyia mtu, najifanyia nafsi yangu mimi.
Hali halisi ya uchafu wa mazingira katika shehia ya Kijangwani inawezekana kuwa endelevu endapo hapatakuwa na ushirikiano mzuri kati ya viongozi wa shehia na wamiliki wa magereji katika eneo hilo. Chanzo kimoja kiliambia KTV. Tutumie maoni yako kupitia comment. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.